الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أحسن الله إليكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala wa inna min a'zami ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala alayna ni'matul Islam. Adhimun an takuna musliman, thumma adhimun an takuna muslima, thumma adhimun an takuna muslima. Hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu alizotuneemesha ni neema ya Uislamu. Ni fahari kwako kuwa Muislamu, ni heshima kwako kuwa Muislamu. Usikubali heshima hii kuipoteza kwa gharama yoyote, hata kama utamilikishwa dunia. Dunia haijawa na heshima ya Uislamu. Hata kama watu watataka kutoa uhai wako, basi ni bora watoe uhai wako kuliko kuipoteza ni'matul Islam. Tunatembea vifua mbele kwa neema hii tulioneemeshwa na Allah subhana, wala nakhafu fillahi lawmata laim, wala hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Hakika wasiokuwa Waislamu wapo ambao wanautazama Uislamu kwa jicho la chuki na hasira, kila baya wanautupia Uislamu, kila lenye upungufu wanautupia Uislamu, na Uislamu uko mbali na yote hayo. Kwa hakika dini pekee iliyokamilika katika mafunzo yake na maelekezo yake si nyingine bali ni dini ya Uislamu. Ndio maana Allah subhanahu akaikhitari huwa hii dini kuwa ndiyo dinul anbiya, ndiyo dini ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo dini pekee ambayo Allah subhanahu ataikubali kutoka kwa waja wake yaum alhisab. Yaqulu subhanahu inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, wa yaqulu subhanahu wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ayuha almuslimuna ibadallah, nimeanza na utangulizi huu ili nipate njia ya kuingia kwenye mada yangu ambayo inasema siyasatul Islam fi muharabati al-faqr.
Siasa ya Uislamu katika kupambana na ufakiri. Leo imezoeleka kwenye baadhi ya watu kwamba ukitaja mafakiri ni Waislamu, ukitaja watu wasiojiweza ni Waislamu, ukitaja ombaomba ni Waislamu. Na leo ni siku ya Ijumaa, huenda mkawa mashahidi juu ya hilo. Kabla ya kuja misikitini, mlipokuwa mnapita mitaani, na mtaona baada ya kutoka msikitini kina mama wamezagaa mitaani, na wengine si Waislamu, lakini huenda kwa dhana njema kwamba Waislamu ni watoaji, wamejitia mashungi mabaibui, wanapita mitaani kuwatafuta Waislamu ili wawaombe. Picha hii baadhi wakaifasiri vibaya kwamba hawa ndio Waislamu na huu ndio Uislamu. Unapotaja Uislamu maana yake kwao umetaja ufakiri. Unapotaja Uislamu umetaja umaskini. Unapotaja Uislamu umewataja watu ambao sifa yao ni ombaomba. Lakini ma huwa haqiqatul amr, ni upi uhalisia wa jambo hili? Je, Uislamu unapendelea ufakiri? Unahimiza umaskini? Ama unashajiisha watu wawe ombaomba? Au ni kinyume na hapo? Ili kujua ukweli wa hili ni lazima turudi ndani ya Qur'an na kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika Uislamu umehimiza juu ya watu kutafuta riziki, tena riziki zilizokunjufu. Uislamu umetengeneza fikra za watu watambue nini Uislamu unataka na Uislamu unawaelekeza kwenye njia gani. Lakini mwisho wa siku Uislamu ukatoa njia za kutafutia riziki ya halali ili mimi na wewe tuwe ni Waislamu ambao tuko madhubuti katika uchumi wetu. Kwa hiyo khutba yetu itazungumzia vitu viwili, taswira na utendaji. Ni ipi taswira ya Uislamu katika kuuzungumzia ufakiri, lakini ni yapi maelekezo ya Uislamu na hatua ambazo Uislamu umeelekeza katika kupambana na ufakiri, umaskini, unyonge. Tukija katika taswira, mambo mingi yameelezewa ndani ya Qur'an na kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambazo maana yake na madhumuni yake ni kwamba Uislamu ni dini ambayo inahamasisha watu watafute riziki. Uislamu ni dini ambayo inapenda watu wachume na wawe na mali nyingi ili waweze kuzitumia katika njia za kumridhisha Allah subhana, na ili iwe ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nitaje mambo matano katika taswira ili tupate picha ni namna gani Uislamu unaupiga vita ufakiri na umaskini. Jambo la kwanza, Uislamu umetufundisha katika dua tunazoomba ni pamoja na kumuomba Allah subhana atujalie utajiri. Ilikuwa katika dua anazoomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, ewe Allah, na kuomba uongofu, na kuomba uchamungu, na kuomba al-afaf, ni ile kujizuia nafsi kufanya maasiya, lakini vile vile akasema as'aluka alghina, na kuomba utajiri. Tunapoamka asubuhi na jua linapozama jioni, katika adhkar tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na hii: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah na kuomba elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki nzuri ya halali, wa amalan salihan mutaqabbala, na amali njema ambayo utaikubali. Kwa hiyo jambo la kwanza katika taswira, tuelewe kwamba Uislamu umetuhimiza na kutufundisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe utajiri, kuanzia utajiri wa nafsi lakini mpaka utajiri wa mali. Jambo la pili, Uislamu umefanya katika alama za kuwapenda wengine, ad-da'watu lahum biwafrati almal, ni pamoja na kuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awape utajiri wa mali. Katika alama zinazoonyesha kwamba unampenda ndugu yako katika iman, Ni pamoja na kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala amkithirishie mali yake. Ha huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yu'ta ilayhi bi Anas ibn Malik wa huwa fatan saghir. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anakabidhiwa Anas ibn Malik akiwa bado ni kijana mdogo. Mama yake anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, nakukabidhi mwanangu akusaidie kwenye mambo yako, lakini naomba umuombee ad-dua. Farafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam akuffa ad-daraa وقال اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. Rasulullah alayhi salatu wassalam anamwombea dua Anas ibn Malik, anasema ewe Allah, mkithirishie mali yake, mkithirishie watoto wake, na umbariki katika kile utakachompa. Dua mfano wa hii haikuwa tu kwa Anas ibn Malik alayhi salatu wassalam, aliwaombea wengi katika masahaba akiwemo vile vile Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu ta'ala anhuma. Aliwahi kusema katika dua aliyomwombea Abdullah, Allahumma barik li Abdillah fi safqati yamini, ewe Allah mbariki Abdullah katika biashara atakayoifanya kwa mikono yake. Ni dua ya kumwombea mtu utajiri, lakini ni ishara kwamba unamtakia kheri, unampendea kheri. Tukija katika taswira, Uislamu unazingatia utajiri baada ya umaskini kuwa ni neema. Utajiri baada ya umaskini ni neema. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Yamtanu Allah subhanahu wa ta'ala ala rasulihi wa mustafah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anaorodhesha neema zake alizomneemesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema katika hizo wawajadaka ailan faaghna, ay wawajadaka faqiran faaghnak bimali Khadija wa dhimali alghanima. Allah alikukuta wewe kuwa ni fakiri akakutajirisha kwa mali aliyokuwa nayo Bi Khadija mkeo, lakini vile vile kwa mali uliyoipata kwenye ngawira baada ya vita ulivyopambana na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo alghina baada alfaqri ni'ma, kupata utajiri baada ya kupitia kipindi cha ufakiri, Allah anazingatia huu utajiri kuwa ni neema. Lakini vile vile katika taswira, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamtaja kwa wema tajiri mwenye kujitolea kuliko fakiri ambaye kazi yake ni kuombaomba. Qala alayhi salatu wassalam, al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla. Qala wal-yadu al-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya al-akhidha, au kama qala alayhi salatu wassalam, anasema mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ule unaotoa na mkono wa chini ni ule unaopokea. Alayhi salatu wassalam katika hadithi hii anamtaja kwa sifa nzuri tajiri mwenye mali ambaye anatoa mali yake fi sabilillah, fi mardatillah, kwamba huyu ana kheri, huyu anafanya jambo zuri kuliko mu'min ambaye hana kitu, kazi yake ikawa ni kuombaomba. Kwa hiyo kupitia haya kwa mukhtasar tunapata picha kwamba Uislamu ni dini ambayo inahimiza watu watafute pesa kwa njia za halali. Uislamu ni dini ambayo inahimiza watu wapambane waweze kutoka kwenye hatua ya unyonge, hatua ya ufakiri na umaskini, waende kwenye hatua ya kujiweza, utajiri na kumiliki mali. Hii inaitwa taswira. Lakini ukija katika suluk, katika uhalisia, Uislamu unatuelekeza tufanye nini ili tuondokane na hali ya ufakiri, tuingie katika hali ya utajiri, angalau kupata kile ambacho kinakutosheleza kama hutapata cha ziada cha kumpa mwingine. Tunayasema haya ili wasiokuwa Waislamu watambue kwamba Uislamu umeosha kwanza akili zetu, alafu baadaye ukatupa namna za kufanya ili tutafute riziki za halali zitokazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haupendi mtu ambaye hapendi kazi.
Uislamu haupendi mtu ambaye kazi yake kubwa ni ombaomba, na tutaona kwenye khutba hii makemeo makali kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikataza Waislamu kupita na barabarani wakiomba pasi na sababu za msingi. Katika njia tulizopewa ndani ya Uislamu, alhathu ala alamal, Uislamu umetuhimiza tufanye kazi ili kuepukana na umaskini, ili kuepukana na ufakiri. Hatua ya kwanza, Uislamu unatuhimiza tufanye kazi, tujitahidi kupambana fi talabi almali alhalal, katika kuitafuta mali ya halali. Na hili linabainika kwenye vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ameidhalilisha na kuisakhirisha ardhi ili tuweze kutembea juu yake na kutafuta riziki ya halali. Yaqulu subhanahu, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah subhanahu ndiye aliyeifanya hii ardhi kuwa ni dhalili, ameisakhirisha, ni kiumbe kikubwa, lakini Allah kakituliza, tunatembea juu yake. Ikiwa hivyo ndivyo, famshu fi manakibiha, tembeeni katika pande za ardhi. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaonyesha hii aya kwamba kutembea katika ardhi kwa ajili ya kutafuta riziki ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefanya sababu hiyo Allah anamfanyia sahali katika kuipata riziki. Kipengele cha pili kinachoonyesha kwamba tunahimizwa kufanya kazi ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoitaja kazi kuwa ni ishara juu ya ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, lau mngelikuwa mnamtegemea Allah subhana haki ya kumtegemea, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege anafanyaje? Taghdu khimasan wa taruhu bitana, anatoka asubuhi akiwa na njaa. Asayu, alamal, alharaka, anatoka asubuhi akiwa na njaa, anarudi jioni akiwa ameshiba. Ndege kiumbe mdogo, lakini Bwana Mtume anatupigia mfano wa ndege kuiga kule kutoka kwa ndege na kuhangaika kwa ajili ya kutafuta riziki itokayo kwa Allah subhana. Taghdu khimasan wa taruhu bitana. Fa fil hadithi hathun ala sa'i fi talabi rizq, hadithi inahimiza watu kuhangaika katika kuitafuta riziki. Lakini vile vile katika muktadha huu, hatha alislam ala almihani walhiraf alyadawiyya, Uislamu umehimiza watu kujifunza taaluma mbalimbali ikiwemo vile vile kazi za mikono yao. Mfano, Uislamu umehimiza biashara, na tunatambua katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in walikuwepo wafanya biashara wakubwa kama vile kina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kina Uthman ibn Affan, kina Abdurrahman ibn Auf na kina Khadija bint Khuwailid. Walikuwa hawa ni wafanya biashara wakubwa fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana tajiran, alikuwa ni mfanya biashara. Na ndio maana ukifungua vitabu vya fiqhi kuna milango inayojitegemea inayozungumzia biashara za halali ni zipi na za haramu ni zipi. Kwa hiyo Uislamu katika kututaka tuepukane na ufakiri ukatuhimiza tufanye biashara. Jambo jingine katika yale ambayo tumehimizwa na Uislamu, aziraa. Uislamu umetuhimiza juu ya suala la ukulima. Hivi sasa kuna kampeni dunia nzima juu ya kilimo. Kilimo ni biashara, lakini Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyasema haya zamani, ma min muslimin yaghrisu gharsa au yazra'u zar'a fayakulu minhu tayrun au insan illa kanat lahu bihi sadaqa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakuna muislamu ambaye atapanda mti au atalima alafu kile alichokipanda na kukilima kikaliwa na ndege au binadamu, isipokuwa kwake itakuwa sadaqa. Maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni himizo kwetu sisi Waislamu Kwamba katika sehemu ambazo tunatakiwa tuwekeze ni pamoja na kulima. Kulima ni fursa. Naam, ni fursa, na fursa hii ilitangazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa kama kiongozi. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye mkakati wa kuhimiza watu walime, aliwahi kusema man ahya ardhan maita fahiya lahu, yoyote ambaye ataihuisha ardhi iliyohamwa, ardhi hiyo itakuwa ni milki yake. Ahyaha bizar'in, ahyaha bigharsin, ameihuisha kwa kupanda mimea au kwa kulima mazao ya aina mbalimbali. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ardhi haitumiki, wewe ukalima au ukapanda mimea, hiyo ardhi ni yako. Aliyasema haya akiwa kiongozi, lakini ni himizo kwetu sisi Waislamu tujitahidi katika kuepuka umaskini na ufakiri, vile vile kupitia kilimo. Jambo jingine kama nilivyoeleza ni zile kazi za mikono mbalimbali alizozihimiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaje kwa mfano sehemu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, ayul kasbi afdal, ewe Mtume wa Allah, chumo gani ni chumo bora? Kazi gani ya kupata kipato ni kazi bora? Faqala alayhi salatu wassalam, amalu rajuli biyadihi wa bay'un mabrur. Kazi bora ya kufanya ili upate kipato ni kazi ya mikono yako na biashara ya halali utakayoifanya. Wa fi sahihi Muslim annahu alayhi salatu wassalam qala, la an yahtatiba ahadukum ala dhahri khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ah. Anatuhimiza tufanye kazi kwa mikono yetu. Anasema alayhi salatu wassalam, mmoja wenu kuchukua shoka akaenda maporini akachanja kuni akaja mjini akauza, khairun lahu, kufanya hivi katika mtazamo wa sheria ni bora, min an yas'ala ahadan, kuliko kuwa na ujasiri wa kumuomba mtu, fayutiyahu au yamnaa, huyo mtu ima atampa au atamnyima. Lakini ukimwomba Allah subhana kwa kufanya kazi za halali, tuna uhakika asilimia kubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Katika yale yanayoonyesha kwamba tunatakiwa tuhangaike kwenye kuitafuta riziki ya halal ni kuangalia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Takriban mitume wote walikuwa na kazi, walikuwa na shughuli kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali. Ha huwa Nabiyullahi Musa, huyu hapa kwa mfano mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa katika mji wa Madian, fanadahu dhalika alabdu salih, akaalikwa kwenye nyumba ya ule mja mwema. Alipomuona Nabiyullahi Musa akaona ana sifa za kufanya kazi, alqawiyu alamin. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Yule bwana akamwambia Musa, ewe Musa, mimi nataka kukuozesha mmoja kati ya hawa mabinti zangu wawili, lakini kwa sharti ni kuajiri kwa muda wa miaka 8. Nabiyullahi Musa akakubali ajira, akaingia katika kazi. Hajasema oh, mimi Musa umwajiri Musa, wewe unamjua Musa, bora unipe bure kuliko kuniajiri. Maana kuna baadhi ya watu kwa kulinda heshima zao wanavyodai hawako tayari kufanya kazi. Unibebeshe gunia la viazi, sijui unibebeshe mikoba, unibebeshe hiki. Hapana bwana, sijafikia daraja hiyo. Kweli nina njaa, lakini kazi hii siwezi kufanya. Uislamu hauko hivyo. Kama unahitajia fanya kazi, hata kama watu wanaiona ya kidhalili, madamu ni kazi ya halali. Chukulia mfano wa hii kazi ya kuuza kuni, ni kazi ya heshima katika macho yetu. Tena ni kuni ambazo huzisubiri mjini, unakwenda kuchanja mwenyewe. La an yahtatiba ahadukum ala dhahrihi, mmoja wenu kuchanja kuni akazibeba juu ya mgongo akaja nazo sokoni akauza ili apate riziki yake ya halali, ni bora kuliko kuomba. Lakini sisi tu Waislamu katika hali ya kawaida, mimi leo kuniona nimeweka mzigo wa kuni, nimeingia sokoni hapo nauza, kwako wewe hiyo ni bora au bora nije nikuombe? Sema shekhe, wana shekhe leo wapi na wapi shekhe, kama una shida bora uje tu. Lakini Bwana Mtume anasema hapana, kama una shida fanya kazi, madamu ni kazi ya halali. Kwa hiyo hata mitume wa Allah subhana walikuwa wanafanya kazi. Qala alayhi salatu wassalam, ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam.
Wa ana ar'aha li ahli Makkah ala qararit. Anasema alayhi salatu wassalam, hakuna mtume aliyetumilizwa na Allah subhana isipokuwa alifanya kazi ya kuchunga, na mimi nachunga wanyama wa watu wa Maka na napata ujira. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alifanya kazi katika kutafuta riziki ya halali. Kwa nini wewe Muislamu uwe mvivu? Kwa nini ulale? Kwa nini uwe goigoi? Lakini tahadhari kubwa ili tuendelee kupata nguvu ya kufanya kazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatoa lile onyo ambalo nilitangulia kulitaja. Amewaonya kwa maneno makali wote ambao wana uwezo wa kufanya kazi lakini wakaacha kutumia uwezo huo, ikawa kazi yao ni kupita njiani kuwaombaomba watu. Qala alayhi salatu wassalam, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura fa innama yas'alu jamra falyastaqilla au liyastakthir. Yoyote ambaye anaombaomba watu ile hali hana haja ya kuomba, hajafikia hali hiyo, lakini anaomba ili awe na kingi tu. Na wengine wanajifakhiri, kupitia kuombaomba nimejenga nyumba, kupitia hii kuombaomba nimefanya hiki, kuombaomba kunalipa. Msikilize Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura, yoyote ambaye atawaomba watu ili ajilimbikizie mali, fa innama yasalu jamra, ajue kwamba anachokiomba ni makaa ya moto. Falyastaqilla au liyastakthir. Sasa ana khiari aendelee kuomba ili akithirishe huo moto au aache kuomba ili aupunguze huo moto. Maal asafi shadid, yani Waislamu sifa zetu zimechafuka kiasi ya kwamba mpaka viongozi wetu wanaonekana ni watu wa kuomba na bila ya kuomba hawaendi. Na wengine wanapitiliza maskini, mtu anataka maisha mazuri ile hali uwezo wake haumfikishi kwenye hayo maisha. Uwezo wako mchana ni kupata ugali dagaa, kula ugali dagaa. Kwa nini uvunje heshima yako kumuomba mtu eti ili ule pilau au ule biriani, ili hali una uwezo wa kupata hata kidogo, hata kama ni muhogo wa kupwaza wa kuchemsha, kula muhogo, sema alhamdulillah. Lakini kulinda heshima yako mbele ya Allah ni jambo kubwa zaidi kuliko kunyoosha mkono wako kuomba kaa la moto. Kwa hiyo ukiangalia haya unaona ni kwa jinsi gani Uislamu unatuhimiza tufanye kazi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Thumma amma ba'du, ayyuha almuslimun ibadallah, arrizqu min Allah wa biyadillah, riziki mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhana ndiye anayegawanya riziki kwa waja wake. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, na Allah subhana ametutofautisha katika riziki. Wapo ambao wana kingi, wapo ambao wana kidogo, wapo ambao hawana kabisa. Lakini Uislamu kwa kuwatazama kwa jicho maalum wale ambao hawana, ili watoke kwenye hatua hiyo waende kwenye hatua ya juu zaidi, vile vile Uislamu umetupa utaratibu. Haya niliyoyataja katika khutba ya awali huenda ni kwa wale ambao wanajiweza, wanaweza kuhangaika, wanaweza kutafuta, wanazo namna, hawa wapambane na hali zao. Lakini kuna wale ambao hawajiwezi, watu wazima, kina mama wajane na watoto wadogo. Uislamu pia umetoa maelekezo, tunawafanyaje hawa ili watoke katika ukata walionao waje katika hali ya unafuu wa kimaisha. Katika kundi hili la wale wasiojiweza wamegawanywa sehemu mbili. Kuna wale ambao kwako wewe unayejiweza ni ndugu zako kinasaba. Kuna wale ambao si ndugu zako kinasaba, lakini ni ndugu zako katika iman, ni sehemu katika jamii inayokuzunguka. Wote hawa tumepewa maelekezo. Tukianza na wale ambao ni ndugu zetu, Uislamu umetuhimiza hasa kwa wale wenye uwezo. Watu wa aina ya kwanza ambao wanatakiwa kuwajali ni ndugu zao kinasaba ambao hawana uwezo. Wewe ni Muislamu na ndugu yako Muislamu, lakini ni ndugu yako katika damu. Huyu unatakiwa umjali zaidi kuliko unavyomjali ndugu yako katika imani tu. Maana huyu ndugu yako katika nasaba, mna njia mbili mnakutana. Imani yenu ni moja, lakini nasaba inawajumuisha.
Na huyo ambaye ni ndugu yako fil iman, mnakutana kupitia njia ya imani. Kwa hiyo kama una msaada unataka kuutoa na wote wanahitajia msaada, basi msaidie huyo ambaye ni ndugu yako iman na ni ndugu yako nasaba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah subhanahu anatuamrisha tuwe waadilifu, tuwafanyie wema watu, lakini vile vile anatuamrisha tuwape, tuwasaidie ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima, yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho awajali nduguze. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wa ayyu qati'atin a'zamu min an tarahu yataladha ju'an wa 'atasha wa yata'adha ghayata at-ta'adhi bil harri wal bardi fala tut'imhu luqma wala tusqihi jur'atan. Hivi kuna kukata udugu kukubwa kushinda kumuona ndugu yako katika Uislamu na katika nasaba anaungua kwa joto la njaa, kwa joto la kiu, baridi yake, mvua yake, hana sehemu ya kujistiri, alafu wewe una uwezo lakini usimlishe hata tonge moja, usimnywishe maji, usimtengenezee hata kibanda cha kujikinga na mvua na baridi. Hakuna kukata udugu kukubwa kushinda huku. Haya ni maneno ya Al-Allama Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Maana ya haya ni kwamba Uislamu unakuhimiza ndugu yako ambaye hajiwezi, unatakiwa umjali, umsaidie ili uweze kumtoa katika ile daraja aliyopo apande daraja ya juu zaidi. Lakini ukija katika upande mwingine, kafalatul akharin min ammati nnas, kuwasaidia watu wengine waliosalia ambao hawana uwezo, Uislamu pia umetoa maelekezo. Kuna vipengele tumewekewa katika dini ili tu tuweze kuwasaidia wengine. Mathalan az-zaka, kutoa zakatul mal. Zakatul mal ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ni faradhi katika faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ana uwezo, anamiliki kiasi fulani cha mali kilichokamilisha sifa, baada ya mwaka anatakiwa atoe fungu awape wale ambao hawajiwezi, ili hali zao za kimaisha zibadilike. Na unaporudi ndani ya Qur'an, ukisoma aya ambayo inatoa maelekezo jinsi gani mali ya zaka inavyotumika, utaona waliotangulizwa ni maskini na mafakiri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin. Kuna watu wa sampuli 8 ambao wanapewa zakatul mal, lakini katika kuwataja Allah subhana akawatanguliza mafakiri, kisha maskini, kisha wengine wakafuata. Innama sadaqatu, hakika zaka za mali, lilfuqarai, wanatakiwa wapewe mafakiri, walmasakin, na wanatakiwa wapewe maskini. Kwa nini? Ili tuwaondoe kwenye ufakiri wao, ili tuwaondoe kwenye umaskini wao. Zama zilizopita katika utawala wa baadhi ya makhalifa, kwa mfano Umar ibn Abdul Aziz, suala hili lilifanyiwa kazi mpaka ikafika wakati mtu analeta zakatul mal fi baitil mal na anataka amuone yule ambaye anapewa, asubuhi mpaka jioni anakosekana, anarudi kulala na mali yake. Kila mtu hahitaji. Leo hapa tutangaze tu kwamba jamani, kuna sadaka robo robo ya kilo ya mbuzi, robo kilo ya mbuzi, patajaa watu hapo. Ina maana Waislamu tumekuwa mafakiri kiasi hiki. Wako wapi ambao wana uwezo ili wawasaidie wale ambao hawana uwezo? Je, wanaotakiwa kutoa zakatul mal wanaitoa kwa mujibu wa maelekezo ya sheria? Inawezekana mtu kweli anatoa zaka, lakini kila mwaka anaowapa ni wale wale. Si vibaya kama ni kiasi cha kutosha, lakini huenda kiasi kinachotolewa ni kidogo mno, hakimsaidii mtu na hakimfikishi katika malengo ya kupewa zakatul mal. Kwa hiyo Allah subhana sharaa lana zaka, ametuwekea sheria ya kutoa zaka ili kupunguza umaskini. Lakini vile vile unaona baadhi ya kafarat, baadhi ya penalty tunazopigwa na Allah subhana kwa madhambi tuliyoyafanya. Penalty nyingine zimewekewa utaratibu maalum.
Wa kuwawezesha wale wasiokuwa na uwezo. Dhambi unafanya wewe, lakini unaambiwa adhabu yako msaidie fulani. Mathalan kafaratul yamin, fidia ya kiapo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam. Viapo vyenu mnavyowapia alafu mkataka kuviharibu, basi kafara yake Allah anasema it'amu 10 masakin, ni kuwalisha maskini 10, au kiswatuhum, au kuwavisha maskini 10, au tahriru raqaba, au kumwacha huru mtumwa. Mambo matatu haya ukiangalia yote ni msaada ambao unatoka kwako uliyekwenda kinyume na kiapo chako, unakwenda kumsaidia yule ambaye hajiwezi. Lakini si hapo tu, njoo katika ibada nyingine, mfano katika ibada ya kuchinja, aqiqa au udhiya. Katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa watu wa kuwasaidia kwa kuwa hali zao ni duni ni pamoja na maskini. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume aliwahi kusema katika kuelekeza matumizi ya nyama za udhiya, akasema kulu watasaddaqu wadakhiru, kuleni pia toeni sadaka kuwapa maskini, na mnaruhusiwa kuweka hakiba. Huu ndio utaratibu wa dini katika kupambana na ufakiri na umaskini. Sasa leo itakuwa ni ajabu, Waislamu tuyaache mafundisho haya ya sheria, twende kinyume na sheria, itakuwa sisi wenyewe ndiyo tuliouchafua Uislamu, ndiyo tuliouharibu Uislamu. Maelekezo ya sheria yamenyoka, hebu na sisi tunyooke kama ambavyo maelekezo ya dini yetu yamenyoka. Fanya kazi hata kama unapata kipato kidogo, madamu ni cha halali, ifanye hiyo kazi na usikubali kuwaombaomba kwa gharama zozote. Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Ujumbe uwafikie wale ambao si Waislamu, wakawa wanautazama Uislamu kuwa ni dini ya wanyonge, ni dini ya umaskini, ni dini ya watu wasiojiweza. Hasha wa kalla wa alfu kalla. Uislamu ni dini ambayo imehimiza watu wafanye kazi, watu watafute pesa, watu wajikuze katika uchumi. Lakini hatari inarudi pale pale, sisi Waislamu tunaoakisi sura ya Uislamu tumeyaweka mbali mafundisho ya Uislamu. Tunamwomba Allah subhana aturudishe katika haki raddan jamila. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.